Huwa namkubali sana Diamond Platnumz, na mimi huwa napenda sana amani, na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani, na mimi napenda sana kumwona Diamond akiwa na amani katika maisha yake.
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako, nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea na kununua penseli nikuletee Alikiba.
Watu walishangaa. Huyu anasema anapenda sana na niletea penseli. Nataka ukweli kidogo ndugu wangu. Katika maisha kuna kupanda, katika maisha kuna kushuka. Zamani nilikuwa nafundishwa kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ya ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitajibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilidhani kwanza kabisa nataka ujue hakuna ugomvi, ni amani kwenda mbele. Umeelewa? Ni amani kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza participate katika concert anayofanya kwa wakati huu, sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata. Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu ni mwenyewe nia yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa. Hii penseli means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukupigia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia kuja kutafuta. That was the penseli. Lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Unaelewa? Jibu. Oh. Bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Naelewa mwanaume azungumzi tena. Kuelewesha ndugu wangu, lakini vile vile hakuna ugomvi na nafurahi sana unamsupport Diamond, keep it, unamsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri na anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hiyo ningependa sawa, wala hujakosea, lakini ugomvi, hakuna ugomvi, na hapa ni amani. Wewe ichukue kanuni, lakini lengo langu lilikuwa sio kufanyaje kuchukua pesa. Sawa? Hayo, asante sana. Haya, maneno nimeshajibu nadhani. Kuna maswali.